Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, naitwa Mika Ndaba, ripota nguvu direct akiwa Cartoons TZA. Na hapa nazungumza na wewe nikiwa eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, eneo ambalo ni maarufu sana pindi mvua zinaponyesha. Lakini kwa wakati huu kuna jambo linafanyika hapa. Pengine wanajangwani na watumiaji wa barabara hii ya Morogoro ambao wamekuwa wakikatisha katika eneo hili wanaweza kufurahia hiki ambacho kinafanyika. Tuzungumze na wahusika wakuu katika eneo hili, nini ambacho anakifanya, lakini pengine matokeo yake ni yapi? Twende tukasikie majibu.
Jina langu naitwa Mhandisi Ramadhani Rashidi kutoka kampuni ya Beko.
Labda pengine utuambie hiki ambacho kinaendelea muda huu katika eneo hili la Jangwani ni nini hasa,
Hapa tunazibua daraja na kutanua kingo za mto Msimbazi.
na huu mpango unafanyika wakati huu, pengine mmeshaangalia labda alama zile za nyakati,
Tumeangalia weather forecast inaturuhusu hii kazi kufanya hadi wiki ya kwanza ya pili ya Januari.
na malengo makuu hasa ni nini,
Malengo makubwa ni kupunguza mafuriko yanayotokeaga mara kwa mara maeneo haya ya Jangwani.
na ni mpango ambao utachukua muda gani?
Kwa skopu yetu sisi ya kazi ambayo tumepewa na TANROADS haitachukua zaidi ya wiki mbili.
Na tangu mlipoanza pengine kipi hasa ambacho mlibaini kwamba ni tatizo ambalo limesababisha pengine eneo hili kukumbwa na changamoto hiyo?
Tatizo, changamoto ni mafuriko ambayo yanatokeaga mara kwa mara, yanaziba barabara, yanasababisha kufunga kwa barabara. Na kwa sisi, kwa uzoefu wetu, haya mafuriko hasa yanasababisha na mabadiliko ya tabia ya za nchi na pia matumizi ambazo zipo jirani na hapa, unakuta wengi maji, nyumba zimeongezeka na maji yote yanatiririshwa kuelekea mto Msimbazi. Kwa hiyo imesababisha kuongezeka kwa kiwango pia cha maji katika mto Msimbazi. Na pia kuna shughuli zingine za ujenzi wa reli na nini huko maeneo ya Kisarawe, na zenyewe pia zinachangia kuongeza mchanga mwingi kwenye eneo la mto Msimbazi.
Sawa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mnakifanya, mnazibua mtaro, pengine mchanga mnaupeleka wapi sasa?
Sisi kwa maelekezo ambayo tumepewa na TANROADS, kazi yetu ni kuzibua tu, kuchimba na kuweka pembeni, lakini kuna mkandarasi mwingine ambaye atakuja kwa kushirikiana na manispaa ya Ilala pamoja na NEMC, watu wa mazingira, wao ndio watawaelekeza, watatupa maelekezo ya wapi kupeleka huu mchanga.
Sawa. Na labda pengine sasa ahadi kwa Watanzania kwa hiki ambacho mnakifanya. Awali tulikuwa tunashuhudia kwamba vyombo vinatoa mchanga lakini baadaye unarejea, lakini baadaye daraja pia linaziba. Kwenu nyinyi kwa utaalamu mlionao, pengine hiki mnachokifanya mnawahakikishia vipi sasa Watanzania?
Kwa hiki tunachokifanya, ukiangalia vizuri pale kwenye mto utaona kwamba wakati tunaanza kazi almost daraja lote lilikuwa limejaa. Kwa hiyo na ukiangalia nature ya udongo tunaoutoa hapa utagundua kwamba hiki tunachokifanya kilikuwa hakijafanyika kidogo kwa muda mrefu. Na kwa kawaida inatakiwa hii kazi ifanyike kila mwaka ya kusafisha madaraja ili kufanya ile design ya daraja ifanye kazi kwa muda wote wa mwaka. Sisi kwa imani yetu na kwa study ambazo tumezifanya, kwa hiki tunachokifanya kitasaidia angalau kwa mwaka wote athari za mafuriko zitapungua sana. Unajua, kwa mfano mwaka jana peke yake hii barabara ilifungwa zaidi ya mara 15. Na mwaka huu tumeshaifunga, imeshafungwa zaidi ya mara 10. Na unakuta mvua nyingine ni ndogo tu, inanyesha mvua ndogo tu, lakini barabara imefurika, imefungwa. Hiyo ni kwa sababu maji hayana pa kupita, daraja lilikuwa limeziba kabisa lote. Kwa hiyo hiki tunachokifanya kitazuia hayo, haitatokea tena. Labda itokee ile sasa mvua ambayo ni exceptional, ambayo mimi na wewe hatuwezi kuitabiri itakujaje, hiyo ndio hatuwezi kuizuia kusema isilete tena mafuriko. Kutokana na ukubwa wa kazi tuliopewa na pia na vifaa tulivyo navyo, tuna imani kwamba tutaimaliza kwa muda tuliopewa, tutaimaliza ndani ya muda. Kwa hiyo tunafanya kwa mchana tu.
Sasa ushauri kwa wakazi wa maeneo ya Jangwani, umezungumzia swala la utiririshaji wa maji katika mto huu, pengine unatoa ushauri gani ama wito gani?
Maisha lazima yaendelee.
Yaani binadamu lazima waishi. Hatuwezi kusema kwamba mtu akijenga nyumba yake sasa maji asiyelete kwenye mto atayapeleka wapi? Lazima atayaleta kwenye mto. Kwa ushauri wa wakazi ni kwamba wao wawe tu na tahadhari, kwa sababu mtu mwingine ni kama vile maisha yake hayajali kabisa. Yaani unakuta mtu anajenga karibu kabisa na kingo na unaona kabisa kuna mmomonyoko mkubwa, lakini yeye bado anajenga hapo hapo. Wawe na tahadhari na ujenzi wao, lakini pia wawe na ile hali ya kujali maisha yao.
Hongereni sana.
Asante sana.